Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda niwakaribishe tena ndugu watazamaji, leo niko katika sehemu yetu ya tano na leo nitakuwa nazungumzia katika mada yetu ile nilisema ya maajabu ya mti wa ubani maka, ambao ubani huu ni ubani maarufu sana duniani na nimeshaelezea katika video ambazo zilizopita, na kama utakuwa ndio mara yako ya kwanza, basi nikusihi kwamba usikose kuangalia video ambazo zilizopita ambazo nimeelezea maajabu makubwa sana katika video hizo na njia za kuweza kuutumia ubani maka. Na leo nitakuwa nipo kama nilivyokuambia katika sehemu yetu ya nne. Leo nitakuwa nazungumzia kuhusiana na namna ambavyo watu walio ndani ya matatizo ya kimahusiano, watu wako kwenye matatizo ya kimahusiano, hawajaoana lakini wako katika masuala ya upenzi, ubibi na ubwana. Sasa watu hawa kila siku wana magomvi, kila siku wana matatizo na wengine nafikia hatua wanaachana. Inatokea tu siku mtu anaambiwa bwana, mimi sikutaki tena, bila kuwa na sababu ya aina yoyote, hakutokea jambo lolote. Hata kama kuna jambo, watu wanazungumzaga, wanakubaliana, lakini makubaliano yanakuwa hakuna. Sasa tatizo ni nini na njia gani itumike kuweza kutatua tatizo hilo? Nikukaribishe sana ndugu mtazamaji katika turi yetu na niseme karibu sana. Kama nilivyokuwa nimekuambia katika utangulizi wetu hapo, ndugu wa kwanza, ndugu mtazamaji, leo nitakuwa ninafundisha jinsi ya kuweza kutatua tatizo la watu ambao wanaharibiwa mahusiano yao kuhusiana na masuala ya upenzi au wako kwenye uchumba. Unawezekana mtu anaweza kawa yuko na mchumba wake, wamekubaliana kuoana, wamepanga mengi na wametoka mbali sana. Sasa kukatokea moja ya mtafaruku tu ambao mtafaruku huu ukawa haujaeleweka sababu kubwa ni ipi, na hata kama kukiwa na sababu, ni sababu ambazo zinaweza watu kukaa chini, kila mmoja akatambua amekosea wapi na akaambiwa amekosea na akaomba msamaha. Lakini ikatokea tu kwamba mtu anaweza kufanya dharura ya kuweza kumwambia mwenzake tu kwamba bwana, mimi na wewe basi, na kukiwa kumeshafanyika mambo mengi sana, watu wanaweza mkawa mmetokea mbali, mmefanya mambo mengi, mmepanga vitu vingi, mnapanga mambo mengi ya kuweza kufanya mkiwa pamoja, lakini inatokea tu mtu anaingia anaweza kuja anaharibu sistimu yenu ya mahusiano yenu ambayo mlionayo. Sasa unawezaje ukawaza kwamba nifanye nini ili niweze kumaliza hili tatizo la kukaa vizuri na mwenzangu, ama huyu mwenzangu nawezaje nikamweka vizuri ili tuishi naye mimi vizuri naye? Jambo la kwanza la haraka, ndugu mtazamaji, ni ubani maka, ambao ubani huu unaweza ukakusaidia katika kuweza kuondosha hilo tatizo. Sasa kwa wewe ambaye uko kwenye swala hilo unataka kumaliza, maybe labda ni mwanamke, una tatizo hilo limeshakutokea, umeachwa na mwanaume wako, amekwambia ghafla, bwana, mimi tena sitokuwa na mahusiano na wewe, hata yale masuala yote tuliyofanya ya kindoa tunataka kuyapanga, mimi tena sitaki, au yale yote tuliyoyafanya ya kujenga, kutafuta biashara, kufanya hiki na kile, yote tuliyopanga mimi na wewe ili mbele hapo tuoane, mimi sitaki tena. Sasa unachotakiwa kukifanya ndugu mtazamaji, utatakiwa kwenda kununua ubani maka, ambao ubani huo unakwenda kununua ubani maka kiasi cha robo, ambayo robo ya ubani maka kwa hapa Tanzania nilishataja bei katika video zilizopita, utakwenda kuangalia, ambazo ni bei za kawaida sana. Kwa hiyo ukishakuwa umenunua ubani huo, utafuata utaratibu huu ambao ninaokuelekeza. Utakwenda kuandaa moto. Kwanza utatakiwa kuwa msafi. Kwa wale kama ni mwanamke, hautatakiwa kuwa ndani ya siku zako. Jambo la pili, utatakiwa kuwa msafi, uoge vizuri kabisa, ujipake mafuta yanayonukia na kisha uvae nguo ambazo asubuhi utaamka unazivaa. Ndizo utatakiwa kuzivaa nguo hizo usiku wa kuanzia saa 5 kwenda saa 6 na kuendelea. Nguo hizo ndizo utakazozivaa, na kisha baada ya hapo utakwenda kuchukua ubani wako na utaanza kujifukiza ule ubani ukiwa unajifukiza katika sala nzima. Na ninaposema kujifukiza, ni swala linalojulikana kwamba unachukua kitechezo au chombo unaingiza kwenye nguo zako unajifukiza, au unashika kile kitu ambacho kinatoa ule moto ukiwa umevaa zile nguo ambazo unatakiwa utakuwa umezivaa asubuhi kwenda katika shughuli zako. Sasa utakapokuwa pale umeweka kile kijiko kimoja cha ubani, ndugu mtazamaji, utaanza kuongea maneno yako pale kwa kumtaja jina muhusika. Ikiwa fulani bini fulani, fulani bini fulani, e Mwenyezi Mungu, ni mtu wangu uliyenipanga naye juu ya maisha yangu, mtu huyu ananipenda na mpenda, na kama tatizo hili limetokea la kunifarikisha naye limetokea kwa watu, Mungu nakuomba hukumu juu ya hili na nisambaratishie wote wanayeniharibia mfumo wa kuweza kuwa na mtu huyu. Kwa hiyo utaongea maneno mengine, na kama utakuwa hujajua kutiania, nimefundisha katika video zilizopita nini unachoweza kuzungumza na namna kutilia nia. Kwa hiyo utazungumza maneno hayo mpaka pale tu ubani huo utakapokuwa umekwisha. Kwa hiyo sasa utatakiwa kuwa unajifukiza ubani huo wewe mwenyewe ndani ya siku 16. Ndani ya siku 16 utakuwa unajifukiza ubani huo, na ndani yake utaanza kupata maajabu makubwa sana, ambapo maajabu haya, kwanza, siku hiyo ya kwanza ukilala, kuna ndoto kubwa sana ambazo zitakuonyesha kuhusiana na maisha yako na maisha ya huyo mtu ambaye utakayekuwa naye hapo mbele, ama nini kinachotokea, kuna siri gani, kuna mambo gani ambayo yanafanyika ya kuweza kukuharibia juu ya mahusiano na wewe ya huyo mtu. Sasa zipo njia nyingi sana ndugu mtazamaji, na nimeshasema zipo njia 14 na mambo mengi sana yanayohusiana na ubani na vitu hivyo. Ndugu mtazamaji, utajuaje haya? Ndugu mtazamaji, nakusihi sana usikose kusubscribe katika channel yetu hii na kubonyeza kengele, na kama utakuwa umependezwa na moja ya tutorial hii, basi usikose kulike katika ukurasa wetu. Lakini pia unaweza ukawa na maswali mengi juu ya vitu mbalimbali, unataka kujua vitu aina mbalimbali ya vitu, ama una matatizo mbalimbali, unataka kupata antibiotics za dawa, unaweza wasiliana na sisi kupitia maelezo yetu ambayo tumeandika katika description hapo chini, ukaweza kupata maelezo ya mawasiliano yetu na kupata namba ya WhatsApp ambayo unaweza kutuwasiliana na sisi na tukaweza kukushauri na kukupa njia mbalimbali zitakazoweza kukusaidia katika shughuli zako za maisha. Lengo hasa kuu, ndugu mtazamaji, ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anafikia malengo yake anayokuwa anayokusudia katika maisha yake. Sintokuwa na mengi sana ndugu mtazamaji, tutakuwa tunaingia katika sehemu yetu ya sita, ambayo sehemu yetu ya sita nitakuwa nazungumzia kwa wale watu ambao wana matatizo kazini kwao, wana matatizo katika kazi zao, wana matatizo katika biashara zao, wana matatizo katika mambo mbalimbali ya kibiashara, shughuli na kazi.
Nakushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa wewe ni wa kwanza ambao umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu, na kama ndio mara yako ya kwanza umeangalia video hii iliyopita, basi nikusihi tena uweze kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu hii na uweze kuwa ni mwenye kuwa unapata mafundisho yetu na contact mbalimbali.
Watu hawa wanaharibikiwa kwa sababu ya nini?
Lakini pia vile vile usikose ku like kama utakuwa umependwa na video hizi ambazo tunakuwa tunafundisha mambo kede na mambo mbalimbali.
Sasa nifanyeje? Nimeshaharibikiwa biashara yangu, vitu vyangu vimeharibikiwa, kazi yangu, nina chuki katika ofisi zangu, ninafanya nini?
Lakini usikose kucomment kwa kile unachokihitaji, labda tufundishe au unataka kujua kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinahusiana na masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kutatua matatizo yetu.
Ubani maka unahusiana na kitu gani? Unawezaje ukanisaidia? Tutaingia katika sehemu yetu ya sita, na nikusihi usikose kwenda katika sehemu yetu ya sita. Sintokuwa na mambo mengi sana ndugu mtazamaji, niseme sana leo.
Katika moja ya mafundisho mengine ambayo tulionayo mengi, tuna aina ya mafundisho mengi sana ambayo yako online, na pia vile vile tuna zawadi maalum kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, na zawadi hizo tumeandaa aina ya zawadi tatu.
Asante.
Zawadi ya kwanza ni moja ya kitabu ambacho kinahusiana na masuala ya formula, njia za kuweza kujifunza kuhusiana na masuala ya dua. Dua ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kinachotakiwa kufanyika kwa mtu ili aweze kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu na maisha yake yawe ni yenye kubarikiwa. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya kufanya maombi mbalimbali yanayoweza kukusaidia juu ya kuweza kuondosha matatizo yako ya kibinadamu. Na jambo la pili ni kitabu kinachohusiana na masala mazima ya viumbe, malaika na majini. Na vitabu hivi tunavitoa bure kutokamana na mazingira ya wateja wetu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Na jambo la tatu ni kitabu kinachoitwa cha Tiba Asili, Dawa za Mimea. Kitabu hiki ni muhimu sana kwa kweli ndugu mtazamaji, ukipata kitabu hiki ili uweze kujua ni mimea gani ina faida gani na inaweza kukusaidia nini katika shughuli zako. Vitabu hivi ndugu mtazamaji tunavitoa bure na vitabu hivi haviuzwi, na unaweza kupata vitabu vyetu kwa kupata linki na maelezo katika kila video ambayo tutakokuwa sisi tumekuwekea. Cha msingi kwako wewe ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii na ili uweze kupata mafundisho yetu mbalimbali, na pia vile vile tembelea ukurasa wetu wa Instagram, pale utajifunza vitu mbalimbali, na usikose kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook page ambayo unaweza ukajifunza mambo mbalimbali. Katika ukurasa wetu wa website ya dr.jalaleni.sport.com utaweza kupata moja ya hivyo vitabu ambavyo tumekuwa tumekueleza vitabu hivyo mbalimbali, na moja ya vitu mafundisho mengi utaweza kuyapata hapo. Ni kushukuru sana kwa kuwa umeangalia moja ya tutorial yangu leo, na niseme kwako asante na nikutakie siku nyingine njema. Asante.